Tuko Bukoba Airport na tayari joto la Wasafi Festival Muleba limeendelea kupamba moto na tayari wasanii.
Tumekuta hali ya hewa ni baridi ila Takedi ametufavor.
Mzee.
Muleba, Muleba, Muleba jamani. Niambie bosi wangu.
Okay. Tayari mmeshatua tayari, na maana mambo yameiva kabisa.
Yeah.
Timu iliyotua ni watu wangapi na mpaka sasa hivi?
Watu ambao wameshuka sasa hivi watu 19 kwenye ndege, na sababu tumekuja ndege tofauti tofauti, ndege mbili tofauti. Total kama tuna timu ya watu 130 ambao crew nzima ambayo inakuja kufanya kazi ya Muleba. Yaani unaweza ukafeel kwamba tumekuja kuleta ajira kwenye mkoa, sio? Au watu 190 watafanya kila kitu. Kazi nyingi zitafanyika hapo, nadhani unanielewa. Yeah, ndio hivyo.
Okay. Kwenye listi ya wasanii bila shaka wale A-list wa WCB tukizungumzia wote Diamond na nini watakuwepo. Nje ya WCB wasanii gani ambao pia wamewatangaza tena?
Tuna Yankila, tuna Dulla Makabila, kuna Ruby, kuna nani mwingine? Majina yao unajua si shazeeka. Anatoka mmoja mmoja, ni hao wasanii unaowaona. Anatoka mmoja mmoja. Na kama unavyomuona Dulla Makabila ameamua kumuenzi Ndanda Kosovo. Ametia nini piko kwenye macho. Yeah.
Okay. Hiyo ni habari njema sana. Surprise zozote ambazo zitakuwepo huku kutokana na show yenu wa mara ya kwanza?
Tumekuja kufanya show kubwa. Huyu mzee mbona anapaki gari hapa? Anapita. Tumekuja kufanya show kubwa. Ukianza kumsurprise mtu wa mkoa wa mbali manake unakosa kumpa utamu wa kujiandaa, sio? Sisi tumekuja kufanya show nganganga. Kiufupi Bukoba hatuna surprise kama tutawaletea, tumekuja kuwaletea show nganganga. Tuko na Simba, tuko na Dulla Makabila, tuko na Ruby, na mimi mwenyewe nipo.
Yeah, labda kwa upande wa Diamond pekee nimzungumzie kwa sababu ndo tukimwangalia ndo wanabeba show kwa upande mwingine, kwa sababu ndo msanii mkubwa kuliko wote. Show yake itakuwaje? Na nyie hamtakagi show yake iwe ya kitoto hivi kwa sababu asichukulie poa.
Amejiandaa kwa sababu hakuna mtu ambaye anataka apokelewe kiudogo, na huku mbali unajua huwezi kuenda mbali alafu ukapata shangwe ndogo, sio? Na ukitoa hapo msanii kama Mbosso ni hajawahi kufika hapa mwenyewe mwenyewe, kupanda kwenye stage mwenyewe mwenyewe. Unanielewa ninavyosema mwenyewe mwenyewe. Kwa hiyo pia nayo pia hiyo iko hivyo. Rayvanny amejiandaa kutimua vumbi eneo hili. All in all tuombe makubwa, tuombe Mwenyezi Mungu atushikie. Tumekuja kuleta burudani kwenye mkoa wa Bukoba. Mungu atusimamie.
Okay. Hapa tumemwona pia Dulla Makabila amepanda kwenye gari la wasanii na ingawa wasanii wengine wanashuka pale. Dulla Makabila, unaweza kutufungulia kidogo tupate mawili matatu kuhusiana na show yako, umejipangaje kidogo, umejipangaje kuhusiana na show ya Muleba ukiwa kama msanii wa Singeli pekee?
Nimefurahi kwanza kupata hii nafasi kwa sababu ni kitu kikubwa kupata nafasi ya kuperform kwenye Wasafi Festival. Nimefurahi cha kwanza. Pili, ni waahidi tu wakazi wa Muleba kwamba nitafanya show kali, waje tu kwa wingi, sawa, tuje tufurahi kwa pamoja, tu enjoy.
Tumeona mpaka piko kwenye nywele Ndanda Kosovo. Hii style ikoje?
Hivi ni kuamua tu kubadilika, najitafuta bado. Yeah, watakapoelewa nitastay humo humo.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Bado tunaendelea, tuko hapa Bukoba Airport. Tunaelekea Muleba na tumeshawapokea tayari wasanii kadhaa kadhaa. Pale namuona Queen Darleen ndo anashuka hivi. Lakini kama nilivyokuambia, joto niliko juu, balaa zito, kila mtu vibe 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 iko juu. Nataka tuseme kidogo na Queen Darleen hapa, tuambie kwa ufupi show ikoje na anazungumziaje kwa ufupi. Kama mwana Queen Darleen hapo bado anaongea kidogo hapo, lakini tunaweza kupiga naye story. Queen Darleen tutapiga naye story mawili matatu kwa ufupi kuhusiana na show na mengine ambayo yanaendelea. Kikubwa zaidi leo pia unamuona alivyopendeza by the way. Ukimwangalia chini mpaka juu, amepiga simple fulani hivi, socks za Kinyamwezi, kitaiti fulani, shati nyeupe, nywele kama unavyoziona pale. Amependeza zaidi na tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na show hii. Nadhani ana mengi sana kwenye show hii. Amekuja na crew yake ya dancers, wale watu mabinti fulani ambao kwenye stage wanakatika ni mauno kweli yani mauno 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 kweli yani. Hebu tumcheki kidogo tuongee naye mawili matatu kuhusiana na hii show. Kama unavyoona, Bado kidogo anaongea na waandishi wawili watatu kuhusiana na show, lakini kikubwa zaidi ni show ya Wasafi Festival kwa mara ya kwanza, na tutazungumza naye kidogo kwa ufupi ili atueleze nini kinatokea na kwa ufupi short short, kwa sababu anapokuja hivi sio ya kwa ufupi ili tujue nini kinachoendelea. Ya. Pia kwa mbali kule namuona Yankila Msodoki ndo anafika maeneo haya hapa. Na bado tunakwambia joto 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 linaendelea kuingia hapa. Balaa Zito. Yeah. Okay, kwa ufupi Queen Darleen, naona umechoka, umeongea interview. Umependeza sana by the way leo.
Asante sana, asante sana.
Umependeza sana yani.
Asante sana, nashukuru Mungu.
Nywele nini, muonekano umependeza.
Asante.
Wasafi Festival Muleba kwa ufupi. Unaizungumziaje kwa ufupi?
Ni kitu ambacho kaka. Ni kitu ambacho kikubwa, kikubwa sana. Na safari hii ni mara ya tatu. Mara ya tatu kuna utofauti wa aina yake kwa sababu kuna mikoa baadhi imeongezeka kama hii. Kwa hiyo tunategemea kufanya kitu kikubwa sana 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 sana. Na kila siku tunazidi kujifunza pia. Yes.
Umejipangaje wewe kwa sababu tunajua na timu yako na vidada fulani hivi viuno kama vyote na nini?
Wewe unajua na watu wa Muleba nataka waje waone kitu gani kinachofanyika. Unachokiongea wewe nataka Muleba waje wakione.
Okay. Okay. Asante sana Queen Darleen.
Asante sana na wewe.
Oh, wana Bongo 5.
Kwa ufupi, kwa ufupi.
Mambo anasemaje?
Ngoja tumalizie. Okay, Mbosso kwa ufupi, safi kabisa.
Mambo anasemaje?
Wasafi Festival Muleba tunaona umeshare timu yako na we mwenyewe uko vizuri. Unaizungumziaje hii show yako kwa Wasafi Festival mara yako ya kwanza huku?
Tunafungulia Muleba. Tupo tayari kwa ajili ya show, kila mtu kajiandaa vizuri. Kama unavyoona watu wengine walikuja na usafiri wa chini, walitangulia jana, wengine tumefika leo. Kwa kila kitu kiko sawa na tuko tayari kwa ajili ya show. Kiupande wangu mimi ni mara yangu ya kwanza naingia Muleba, kwa hiyo nina shauku kubwa sana ya kuimba na kufurahi na ndugu zangu wa Muleba.
Una hits nyingi sasa hivi. Hii show unaizungumziaje?
Nimeplan, unajua show ya kwanza kila mtu anakuwa anatumia muda mwingi sana kuifikiria ili afungue vizuri. Mimi nafikiri tukutane Muleba.
Okay, asante sana.
Asante sana.
Kama kawa baba, Balaa Zito.
Ya Balaa Zito. Unaizungumzaje hii show na umejipangaje kuhakikisha mambo yanakwenda sawa?
Show kubwa sana na Muleba amepata bahati ya Ome Crazy kwa mara ya kwanza kupiga show uwanjani na drums. Kwa hiyo tunapiga kitofauti kidogo na mwaka jana. Safari hii tumeongeza drums pale, nitakuwa na mtu wangu wa drums. Kwa hiyo inachapwa ngoma na drums zinachapwa. Balaa Zito na kweli zito.
Shukrani sana.
Pazito baba, Ome Crazy, Ome kichaa akili kadhaa. Muleba, Muleba jamani.
Eh bana,
Kwa ufupi labda hii.
Muleba nishakuja mwaka 2016 nafikiri. So Wasafi Festival nafikiri ni mara ya kwanza. Nikuja wakati naitwa Raymond by the way.
Ah, okay.
So sijaja wakati naitwa Rayvanny. Yeah.
Sasa hivi umesheheni, una ngoma kadhaa nyingi sana kali na hit song. Hii show unaizungumziaje?
Kiukweli ni show ambayo imepokelewa vizuri na watu wa Bukoba wana show love na feedback imekuwa nzuri kiukweli. Tunapata taarifa nzuri kutoka mitaani. Pia watu ambao wananifuata kwenye akaunti yangu pia naona mapokezi mazuri, so nategemea kuona watu wengi sana pale Muleba na sisi tumekuja kwa ajili yao ya.
Cha tofauti kitakuwa kitu gani katika show yako hii?
Cha tofauti nafikiri watu waje kwenye show waje kuona miujiza ya. Oh yeah.
Shukrani sana.
Asante.
7 mwaka 2019 katika uwanja wa Sipile Stadium, Diamond Platnumz, Mbosso, Lava Lava, Queen Darleen, Ruby, Country Boy, Young Killer, DJ On Crazy, bila kumsahau Dulla Makabila katika stage moja ya Wasafi Festival. Ni siku ya kesho pale Zipile Stadium ndani ya manispaa ya mji wa Muleba. Ukimwomba ruhusa mpenzi wako akagoma, unamtoroka, alafu asubuhi utamuomba msamaha. Studio unagusa. Combination ya cream artist wa Bongo Flava ndani ya Muleba.
Tulia tulia, polisi hapa. Tulia tulia Michael. Polisi hapa. Mabele taratibu jamaa. Taratibu taratibu. Polisi hapa. Hapo hapo kwa mbele utapaona. Angalia hapo mbele.